Talents, and we are ready to nurture these talents and to give them the exposure that they need.
Na wito umetolewa kwa serikali na Wizara ya Afya kuweka vipaumbele vya ufadhili wa ndani vya afya na kuacha kutegemea ufadhili wa kimataifa. Inajiri baada ya serikali ya Marekani kuondoa ufadhili wake wa mipango ya afya ambayo wataalamu wanaonya kwamba hali hiyo imesababisha sekta ya afya kuhangaika zaidi. Hivyo programu ambazo zilikuwa zinategemea fedha za ufadhili kama vile matibabu ya ukimwi, mpango wa uzazi, kifua kikuu miongoni mwa mengine. Akizungumza wakati wa mkutano na wanahabari ulioleta pamoja wataalamu wa afya kutoka kanda tofauti tofauti ambao uliandaliwa na chama cha wahariri nchini, mkurugenzi mtendaji wa Amref Global Githinji Gatahi alisema kwamba kuna haja ya kuwekeza katika ufadhili wa ndani ili kuimarisha mifumo ya afya ambayo huduma zake zimesitishwa na kuathiriwa pakubwa.
In some countries, we are depending on external aid by 40% or more. That means we are overly dependent on external aid. And that shouldn't be the case because we have the resources locally. And when I say we have the resources, I don't mean that we have money to fill the gaps the funders have left. But that if we change how we spend on health, then we have the money because we'll spend less. So if we focus at the community level, we focus on changing what we are spending on in health in terms of people improving their lifestyles, people improving what they eat, us doing screenings at community level so that some of the terminal diseases can be picked up much, much earlier where they can actually be managed and prevented. It means that we'll spend less eventually in health, but we'll also save a lot more lives.
Only about 2 out of 10 is from the donors, only about 20%. If you look at Kenya specifically, Kenya spends about $5 billion on health. Out of that $5 billion, only about $1 billion is from donors, from all these Global Fund, Global Vaccine Alliance, US government and others. 4 billion is a contribution of the taxes of the people and the people from their pockets, what we call out-of-pocket expenditure.
We saw a market reduction in number of cases of the major diseases, in terms of deaths from the major diseases. But we also saw expansive programs, some of which one would then consider as very expensive to sustain. So in terms of this reduction, I personally look at them in terms of immediate, medium, and long term.
Wagonjwa kote kwenye kaunti